Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu kuhusu historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo hii nitazungumzia vita vya Badr. Dada zangu katika iman, Badri ni mji ulioko kiasi cha kilomita 150 mbali na Madina, na mahali hapo hapakuwa na chochote isipokuwa bonde tu na kisima kilichokuwa milki ya mtu mmoja aitwaye Badr, na kwa ajili hiyo mahala hapo pakaitwa Badr, na vita vilivyopiganwa hapo vikaitwa vita vya Badr. Vita hivyo vilitokea asubuhi ya siku ya Ijumaa, Ramadhani ya 17 mwaka wa pili baada ya Hijra, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina. Sababu ya vita hivyo, dada zangu katika imani, chanzo cha vita hivi kilikuwa ni msafara wa biashara wa makafiri ulioongozwa na Abu Sufyan uliokuwa ukitoka nchi ya Sham ukirudi Maka ukiwa na watu wasiozidi 40. Msafara ulikuwa umebeba mali nyingi sana ya watu wa Madina, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hii ni fursa nzuri ya kuipiga dola hiyo ya kikafiri, yani kiuchumi, kijeshi na kisiasa, na pia kulipiza kisasi, hasa kwa vile Waislamu walipohama Maka kwenda Madina, makafiri waliwalazimisha kuziacha mali zao zote huko na kuondoka bila chochote isipokuwa nguo na mnyama wa kumpanda, bali wengine walinyang'anywa hata wanyama wao, ikawabidi kutembea kwa miguu hadi Madina, na wengine waliviziwa njiani na kuuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia Waislamu, msafara huu wa Makureish umejaa mali zao, uendeeni, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatulipa haki zetu walizotunyang'anya kwa kutuwezesha kuuteka msafara huo, yani uliokuwa ukiongozwa na Abu Sufyan, msafara wa Makureish, yani ya makafiri. Dada zangu katika imani, si watu wengi waliojitolea kwenda, na hii ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam tilia mkazo sana kutoka huko, hakumlazimisha mtu kwenda naye na wala hakumlaumu yoyote asiyetoka pamoja naye, bali alimwacha kila mmoja ajiamulie mwenyewe ikiwa anataka kwenda au hataki, kwa sababu kutoka kwao kulikuwa yani ni kuuteka msafara mdogo tu wa Abu Sufyan, na kwa ajili hiyo maswahaba wachache walimfuata. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka akiwa na watu wapatao 300 na kidogo tu hivi. Inasemekana walikuwa 313 au 14, na riwaya nyingine zinasema kuwa walikuwa 317. 86 kati yao ni Muhajirin na 231 ni watu wa pale pale, yani Madina. Maswahaba radhiallahu anhum hawakujua kuwa msafara huu yani utageuka kuwa ni moja yani katika mapambano yani makubwa baina ya haki na batil. Yani walidhania kuwa yatakuwa yale yani mapambano ya kawaida baina ya makundi ya wapiganaji wa Kiislamu na misafara midogo midogo ya makafiri iliyokwisha yani tokea mara nyingi kabla ya hapo. Waliondoka wakiwa na farasi wawili tu, mmoja wa Azubair bin Awam na mwingine wa Miqdad bin al-Aswad al-Kindi radhiallahu anhum, na walikuwa na ngamia 70 wakipokezana katika yani kuwapanda. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka Madina pamoja na maswahaba zake kuufuatia msafara huo wa Abu Sufyan. Akamchagua Ibni Ummi Maktum radhiallahu anhu kuwa gavana wa Madina badala yake, lakini Yani alipofika nje kidogo ya Madina, mahali panapoitwa Arrauha, akamrudisha sahaba mmoja anayeitwa yani Abu Lubaba radhiallahu anhu na kumtaka yeye awe gavana badala ya Ibni Ummi Maktum radhiallahu anhu. Katika msafara huo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchagua Musab bin Umair radhiallahu anhu kuwa ni mshika bendera, na bendera yenyewe ilikuwa ya rangi nyeupe. Akaligawa yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akaligawa yani jeshi lake katika yani makundi mawili. Kundi la kwanza ilikuwa ni kikosi cha Muhajirin, watu wa Makka, na akampa bendera yao Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Na kikosi cha pili kilikuwa cha watu wa Madina, na akampa bendera yao Saad bin Muadh radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka na jeshi lake hilo, yani akiifuata njia ya Makka, na alipofika mji unaoitwa Rauha akapumzika, na baada ya kupumzika akaondoka kuelekea mji wa Badr, akiiacha njia ya Maka kushotoni kwake na kuendelea na safari mpaka alipofika bonde la yani Rahiqan. Na baada ya kuendelea mbele kidogo akawatuma maswahaba yani Basis bin Umar na Udei bin Azaghbah radhiallahu anhum yani watangulie kwa ajili ya kupeleleza habari za msafara waliokusudia kuuteka. Dada zangu katika imani, Abu Sufyan aliyekuwa kiongozi wa msafara wa biashara ya makafiri wa Maka alikuwa mtu mwenye kuchukua yani hadhari sana. Alijua kuwa njia ya Maka ina hatari nyingi, na kwa ajili hiyo kila mara alikuwa akitanguliza wapelelezi wamletee habari za mbele ya safari, na wakati huo huo alikuwa akimuuliza kila anayekutana naye njiani iwapo huko alikotoka yani ameona chochote kile yani kisichokuwa cha kawaida. Yani katika kuuliza uliza kwake akamuuliza mtu mmoja anayeitwa Majd bin Amr iwapo ameona jeshi kutoka mji wa Madina. Akasema, mimi sikuona majeshi, lakini niliona kundi kubwa la watu walio yani pumzisha ngamia wao mahali hapa. Abu Sufyan akaenda yani kufanyia uchunguzi mahali pale alipoambiwa kuwa watu walio pumzisha ngamia wao, na baada ya kuchambua kinyesi cha ngamia walio yani pumzishwa mahali hapo na kuona yani koko za tende yani koko za tende ndani yake, akasema kwa vile choo chao kimejaa koko za tende, hapana shaka yeyote kuwa hawa ni ngamia wa watu wa Madina. Akajua kuwa yani anaviziwa, akageuza njia na kumtuma mtu mmoja aitwaye Damdam bin Amr al-Ghafari atangulie mbio sana ende kuwazindua watu wa Maka juu ya hatari inayokabili msafara wao, yani wenye vitu vya thamani kubwa sana. Watu wa Maka waliposikia hayo wakasema, Muhammad anadhania kuwa atauteka msafara huu kwa urahisi kama alivyouteka msafara wa Amru bin al yani Hadrami. Haitokuwa hivyo kabisa, wallahi atakiona chake, yani atakiona cha mtema kuni katika safari hii. Dada zangu katika iman, Makureish mara baada ya kujulishwa juu ya habari hiyo wakakusanya jeshi la watu wapatao 1300, farasi wapatao 100 na ngamia wengi sana. Wakaondoka wakiongozwa na Abu Jahal bin Hisham pamoja na vigogo vya Makureish. Walisafiri kwa kiasi kubwa sana kuelekea kaskazini mahali uliopo mji wa Badr. Walipofika mji uitwao Juhfa wakapata salamu kutoka kwa Abu Sufyan kuwa msafara wake yani umekwisha salimika na hatari ya kutekwa, na wakawataka warudi Makka. Na hii ni kwa sababu mara Abu Sufyan alipotambua kuwa anafuatwa, alibadilisha njia na kupita njia ya pwani pwani kule badala ya kupita njia ya mji wa Badr. Abu Jahl akasema, wallahi haturudi mpaka tufike Badr, tukae hapo siku tatu, tuchinje wanyama wetu, tunywe pombe yetu na waimbaji wetu, yani waimbe mpaka habari zetu ziwafikie Waarabu wote, ili wapate kutujua ni nani sisi na ili watuogope. Dada zangu katika imani, Waislamu walipata habari za kuwaponyoka kwa msafara wa Abu Sufyan, na wakati huo huo wakapata habari za jeshi kubwa la watu wa Makka lililowakabili, yani lililoazimia kwenda mji wa Badr. Yani baadhi yao yani wakaingiwa na hofu na wengine wakatoa wazo la kurudi Madina kwa sababu walikuwa wachache na hawana silaha za kutosha, kwani hawakutoka kivita. Juu ya yote hayo, iliwabidi yani kulikubali tatizo hilo kwa ushujaa mkubwa kabisa, kwani iwapo watakimbia na kuliacha jeshi la makafiri litambe hapo Badri, mji huo katika eneo la ya karibu na mji wa Madina huko, yani kutawapa nguvu na kichwa kikubwa makafiri, jambo ambalo halitakuwa yani na mwisho mwema. Wakati huo huo, haiba ya jeshi la Waislamu itaondoka. Dada zangu katika imani, wanachuoni mkubwa Al-Mubarak, mwandishi wa kitabu cha Ar-Rahiq Al-Makhtum, anasema katika kitabu chake kuwa jeshi la Waislamu lingekuwa mfano wa mwili bila ya roho, na makafiri wangepata moyo wa kujaribu kushambulia mji wao wa Madina bila ya hofu yoyote. Dada zangu katika imani, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Anfal aya ya 5 hadi ya 8, anasema baada audhu billahi minashaitani rajim, kama akhrajaka rabbuka min baytika bilhaq wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun yujadiluna fil haqqi ba'dama tabayyana ka'annama yusaquna ila al-mauti wa hum yanzurun wa idh ya'idukum Allahu ihda at-ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati ash-shawkati takunu lakum wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bikalimatihi wa yaqta'a dabira al-kafirin liyuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-batila walau kariha al-mujrimun. Atakunusuru kama alivyokutoa Mola wako katika nyumba yako kwa haki, na kundi moja la walioamini halipendi utoke. Wakabishana wawe katika haki baada ya kubainika, yani kwenda huko kama kwamba yani wanasukumwa katika mauti na huku wanaona. Dada zangu katika iman, na Allah subhanahu wa ta'ala yani alipokuahidini yani kuwa mmoja katika makundi mawili ni lenyu, nanyi mkapenda lisilo na nguvu ndilo liwe lenyu, na Allah subhanahu wa ta'ala anapenda ahakikishe haki kwa maneno yake na aikate mizizi ya makafiri, ili ahakikishe haki na auvunje upotovu na yani wangechukia wakosefu. Dada zangu katika imani, hii ilikuwa ni Suratul Al-Anfal aya ya 5 hadi ya 8. Dada zangu katika imani, kutokana na mabadiliko haya ya ghafla na ya hatari, ilimbidi Mtume sallallahu alayhi wasallam aitishe mkutano wa mashauriano na wakuu wa jeshi lake. Aliinuka yani Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akatoa hutuba nzuri ya kumuunga yani mkono Mtume sallallahu alayhi wasallam juu Yani kulazimika kwao, yani juu ya kulazimika kwao kupigana na makafiri. Kisha akainuka Umar bin Khattab radhiallahu anhu na kutoa khutba nzuri vile vile. Kisha akainuka Al-Miqdad bin Amr radhiallahu anhu akasema, ewe Mtume wa Allah, nenda kama atakavyo kuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tuko nyuma yako. Wallahi hatukuambii yani kama alivyomwambia, yani alivyowaambia wana wa Israel Mtume sallallahu alaihi wasallam au mtume wao Musa alayhi salam. Hatukwambii kama walivyowaambia wana wa Israel mtume wao Musa alayhi salam, nenda wewe na Mola wako mkapigane vita, sisi tutakaa hapa tunangoja. Bali tukamwambia yani nenda wewe na Mola wako ukapigane na sisi, yani pamoja nanyi tutapigana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, dada zangu katika imani, yani akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam vyema, kisha akamwombea dua. Watatu hawa wote walikuwa katika Muhajirin